Karibu na sasa tuingie viwanjani ambapo kikosi cha Kenya Sevens maarufu Shujaa kimeandikisha matokeo duni katika siku ya kwanza ya mkondo wa Singapore Sevens. Shujaa ililazwa 26-19 kwenye mechi yao ya kwanza dhidi ya Ufaransa na wakapokea kichapo cha 21-19 mkononi mwa USA kwenye mechi yao ya pili katika kundi cha. Wimbo ukawa ni kichapo baada ya kichapo, Kenya ikilazwa tena 33-17 dhidi ya Uruguay.
There's still plenty of time left, but Baker has given them one to go ahead.
Going, going, gone, says Perry Baker. As soon as you see this man through half a gap, you might as well say your goodbyes because he's not coming back.
Na awamu ya kwanza ya mashindano ya darts almaarufu Queen's Cup mwaka 2023 iliwashirikisha zaidi ya wachezaji 100. Kipute hicho kinatarajiwa kukamilika siku ya Jumapili na maandalizi yake yalipigwa jeki na kampuni ya Betnare iliyozidi kukuza vipaji, huku watakaoshinda wakiwa na nafasi ya kuorodheshwa katika orodha ya mibabe wa darts nchini.
Those points are aggregated and they are used to seed the best performing players. So this game is very important for players. If you don't attend, you lose, because you'll find that another person has overtaken you in the seeding. So it is very important for players to attend this kind of tournament. And that's why we have the best player.
Ukilinganisha na wakati nilikuwa naanza, game ilikuwa mzuri. Saa hii iko chini, juu hii game yetu ni kama serikali haitambui. Kama serikali inaitambua, tunaweza enda mbali.
Asante sana mama.
Sawa.
Yeko sawa kabisa.
I think it's a valuable thing. It's to show that people were not just here to make money, but we want to be able to show that we care about the people that are giving us the business and everything else. That's why we're going into different genres of sport, looking at what is the value, how do they need it, and where are they? Can we be able to bring them up, like what we did with Wanyonyi? He lost, and the next we supported him, we stayed with him, and then he won the next round, and now he's looking forward to the 30th of April, hopefully, if everything goes well, and hopefully Mandonga, you'll be able to give him a KO.
Tuelekee katika bonde la Ufa ambapo michuano inayojumuisha shule za upili kwenye bonde la Ufa zilikamilika hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu, huku St Anthony ambao ndio mabingwa wa taifa kwenye mpira wa magongo wakiwalaza Kapsabet Boys magoli 4-0 kwenye fainali. Shule ya St Patrick's Iten nayo ikajikatia tikiti na itashiriki katika michuano ya kitaifa kwenye mchezo wa raga ya wachezaji 15 ikiwa ni baada ya kulaza St Anthony alama 10-8 kwenye fainali. Naam, hizo ndizo taarifa za michezo, na kufikia hapo watazamaji wetu wa KTN Home nasema kwa heri kwa leo, tuungane tena kesho. Lakini wale ambao wangependa kuendelea na taarifa, tuungane katika KTN News. Tupate pumziko fupi.